Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi cha London Darsa kupitia Zoom yao ambao chaendelea kila Jumatatu. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, awafutie dhambi zao, awastirie aibu zao, awahifadhi wao na familia zao. Mwenyezi Mungu awape mazuri hapa duniani na kesho akhera, na kadhalika wenye kushiriki katika kusikiliza, katika kusambaza, katika kueneza, kadhalika wenye kutoa, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape taufiki na kufuata, na wenye kupongeza na wenye kunasihi na wenye kuelekeza pia Mwenyezi Mungu atawajazi kheri. Maana kazi hii usipopata mwenye kukunasihi, mwenye kukutanabahisha, mwenye kukulaumu, ukawa utapata wenye kukusifu tu, hawatoweza kukupeleka pazuri pazuri pahitajiwapo. Mkweli ni yule ambaye kwamba haogopi kukunasihi, haogopi kukueleza wakati ukikosea. Ni kheri ukweli ambao utakuwa ni utungu kuliko urongo tamu. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye matatizo ampe utatuzi kwenye matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezokosana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wasikilizane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishe kulipa madeni yao. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na kazi Mungu atawapa kazi za halali, na wafanyao kazi ambao si za halali Mwenyezi Mungu awaruzuku toba na kurudi nyuma kabla ya kuondoka kwao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhambi, tufe tumeafikiwa kutubia, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Kadhalika wale waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya haya, wazazi wetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape siha na afya na uzima na taufiki katika taa, na waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, na walimu zetu Mwenyezi Mungu awabarikie katika elimu zao waliokuwa hai, na awape siha na afya na taufiki katika taa, na waliotangulia Mwenyezi Mungu atawarahamu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuendelea na kueleza dua tofauti tofauti pati ya pili. Baada ya kutangulia dua za kulala, dua za kula, dua aina tofauti tofauti, sasa ni dua ya kuingia nyumbani. Haitakiwi Muislamu, kama tulivyoeleza, Muislamu ana manhaj, ana syllabus na ana kitu ambacho kwamba atakiwa akikopi, naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna jambo ambalo kwamba la kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu ila ametujulisha nalo jambo hilo, na hakuna jambo ambalo kwamba la kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu ila ametujulisha nalo ili tusilikurubie tukawa mbali na Mwenyezi Mungu. Na hakuna kitu muhimu sana kama mja kuwa karibu na Mola wake. Ukiwa karibu na yoyote, ikiwa huko karibu na Mungu, wewe umefeli. Na ukiwa mbali na yoyote, lakini madamu uko karibu na Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulofaulu. Man kana Allahu ma'a faman alayhi, na anayekuwa na Mungu amekosa nini? Na asokuwa na Mungu amepata nini? Tukua hili neno lieke kwako wewe siku zote. Alopata Mungu amepata kila kitu. Na yeye Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, abdi utlubni tajidni fa in wajadtani wajadta kulla shay, nitafute mimi utanipata, ukinipata mimi umepata kila kitu. Wa in futtani futta kulla shay, ukinikosa, ukiwa hutonipata mimi, manake mimi sikosekani, ni wewe tu hunitaki. Ukinikosa mimi umekosa kila kitu. Kwa hiyo alompata Mwenyezi Mungu, alokuwa na Mwenyezi Mungu huyo amepata kila kitu, na asokuwa na Mwenyezi Mungu huyo amekosa kila kitu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiona jambo ambalo kwamba hakuzungumzia lolote katika jambo hilo, ima amenyamaza ni rahmatan lana, kutuatia sisi wenyewe, kutusikitikia, au ni jambo halina umuhimu katika kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, wala halina ubaya katika kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, hakututaka sisi tukitaka kuvaa, ukivaa suruali vaa na shati au na t-shirt. Hakutuelezea. Alituambia katika mambo ya kikawaida, antum adrakum biadhwaqi fi dunyakum, nyinyi antum adra, nyinyi mwajua zaidi, biadhwaqikum, kwa testi zenu, fi amri dunyakum, katika mambo ya kidunia. Wewe wapenda gari Rolls Royce, huyu apenda Lamborghini, huyu apenda sijui Probox, huyu apenda sijui BMW. Hakuna ati ukinunua gari hii utakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Dhauki katika dunia, wewe wapenda nyumba ya chini, ule apenda nyumba ya ghorofa, huyu apenda 3 bedroom, huyu apenda master, huyu hapendi master, huyu apenda sister, huyu apenda haya, huyu apenda kala hii, huyu apenda kala hii. Hayo ni kila tumeatiwa sisi wenyewe. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba ametufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa tukitaka kuingia nyumbani kuna dua tuombe. Na hapa kuna attention. Ni kama wewe waomba dua ili uelewe ulikuwa sehemu, sasa uko sehemu. Kuna mambo yatakiwa yasiingie na wewe. Kila jambo la kishetani halitakiwi liingie na wewe. Kama shetani hatakiwi akufuate, ili ukiisoma hii dua shetani hustop, hakufuati ndani. Kadhalika na mambo ya kishetani, usitukue mambo ya nde ukayaleta ndani ya nyumba. Kazi zimalize hoko hoko. Nyumbani kuna kazi zake. Ukiwa nyumbani kuna kazi zake. Ikiwa kwenye ile nyumba kuna watoto, kuna kazi ya namna gani utaketi na watoto wako, namna gani utazungumza na watoto wako, namna gani utasalimiana na watoto wako, namna gani utawafurahisha watoto wako, namna gani utawajulia watoto wako. Kuna mke, kuna mume, kuna wazazi, kila mmoja akuhitaji wewe. Sio wewe umetoka huko nde, ukiingia ndani wataka tena kuwasiliana na waloko nde. Manake siku hizi hii ni mitandao imekuwa ina matatizo sana. Ukitaka kuwasiliana na mtu kuwa mbali na yeye, imekuwa waliokuwa karibu hawawezi kuwasiliana. Ukiingia nyumbani huwezi kujulia leo watu wameshinda vipi, wameamka vipi, wamelala vipi, wamekuwa vipi, wamekula vipi, wamepika vipi, wametandika vipi. Bado wewe ukiingia sasa, una huyu atakuwasiliana naye, una ule atakuwasiliana naye. Asiliana na ile sehemu uliyoko wewe sasa, yataka mawasiliano na wewe. Watoto haswa watoto hawatoelewa kwamba una umuhimu, una kazi, uko busy, mambo hukumaliza. Wao wanakuona the important thing kwako wewe, kitu muhimu kwako wewe ni simu. Hawajui, mtoto haelewi kwamba wewe wampangia yeye life, wampangia yeye maisha. Mimi nawapa experiment ifanyeni muiangalie, na nawapa ni kama challenge. Mukiona baba na mama, mtoto anampenda mmoja zaidi, jua amesacrifice zaidi kwa yule mtoto. Mtoto kila ukisacrifice kwake yeye, yuwavutikiwa na wewe sana. Ukimpa time atakupa time, ukimpa mapenzi atakupa mapenzi. Ukiwa ulikuwa huna time na yeye, hatakuwa time, na time na wewe. Na mke ni hivyo hivyo, na mume ni hivyo hivyo. Ila wale ambao kwamba wametoka katika mipangilio, Ma min umumin illa walahu khusus, ma min umumin illa walahu shudhudh. Hakuna kitu in general illa utakipata kuna kitu hakiko katika kawaida. Lakini kawaida kitu ukiwa na concentration nacho cha kupa time na wewe, hata paka, hata jibwa, hata hayawani yoyote, ukimuonesha kwamba wewe uko close na yeye sana, na yeye atakuwa karibu na wewe sana. Ukijionesha wewe huna time na yeye, na yeye hatakuwa na time na wewe. Kwa hiyo twatakiwa tukiingia nyumbani tusiingie tu nyumbani kama twaingia mahala sipaka, yani la, mahala hapana thamani, ni mahala pana thamani sana. Yatakiwa ukiingia uingie kwa mguu wa kulia. Hakikisha mwanzo umeingia kwa mguu wa kulia. Na kama ni nyumba ambayo kwamba utakwenda kugonga, yatakiwa wakati wa kugonga usisimame katikati ya mlango. Yani ni sehemu kuingia yahitajia ufunguliwe na aliyoko ndani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha atal baita, Mtume akija kwenye nyumba, lam yastakbilil baba, hasimami kwa kuukabili ule mlango, walakin min ruknihi al-ayman au al-aysar, atazama wapi kuna nafasi, upande wa kulia au upande wa kushoto. Wayaqulu assalamu alaikum, na kugonga ni mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yudhan lah falyarji. Ukibisha sehemu, ukigonga sehemu, ukitaka ruhusa sehemu mara tatu hukujibiwa, hujapewa ruhusa, hujapewa permission, hujapewa idhni, hakuna authorization yoyote ya kuonesha wewe ingia, falyarji. Sema hawanisikii bwana, ngoja niongezee. Basi hawakusikia, hawakusikii. Ila ikiwa ni kuwasilisha kitu ambacho kwamba lao usipokifikisha yaweza kusababisha madhara hapo, lakini umekuja tu kuwasalimia, umekuja tu kuwaona, thalathan falam yudhan falyarji, rudi zako, sio wewe usimame go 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 go, haye, uzunguka dirisha hili, ukizunguka dirisha hili, ukigonga kwa huko. Sasa ukishakufunguliwa, ingia kwa mguu wa kulia, piga bismillahi, kisha sema Allahumma inni, e Mola, hakika yangu mimi. Tuisome dua mwanzo, kisha tutakufasiria. Allahumma inni as'aluka khairal maulaji wa khairal makhraji, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, khairal maulaji, khairi ya kuingia. Yani mimi nakuomba niingie kwa kheri, au nikiingia nipate kheri. Yote mawili yawezekana. Wa khairal makhraji, na nakuomba kheri nilotoka nayo pia nakuomba, au nakuomba na kheri ya kutoka. Yani nikitoka hapa, si nimeingia, nitahitaji kutoka, basi nikitoka nitoke kwa kheri, au ile kheri, kiwa kuna kheri ya kutoka na kuomba iwe ni mwenye kutoka. Bismillahi walajna, kwa jina la Mwenyezi Mungu naingia, yani twaingia. Wa bismillahi kharajna, na kwa jina la Mwenyezi Mungu twatoka. Yani mimi nikiingia naingia kwa jina la Mwenyezi Mungu, na nikitoka natoka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi rabbina, na ni kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu peke yake, tawakkalna, tumetawakali. Kisha utasema waqul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Hii ni dua. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa nikisoma madrasa, bado mdogo sana, niko kwenye chumba cha pili au cha tatu, hapo ni mwaka kwenye 78 au 79 namna hii. Nilikuwa siku za mtihani nilipewa hii dua na bwana mmoja, akanambia, bwana, ukienda kwenye mtihani soma dua kama hii, waqul rabbi, yani isome hii aya, waqul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Na akanambia, si hadithi, ni mwana tu alinipa kama zawadi. Akanambia ukiwa na haja yoyote ukenda kwake yeye, ukitaka kuingia kumwambia lolote, basi mwanzo isome hii dua, waqul rabbi, e Mola, Adkhilni, niingize mimi mudkhala sidqin, maingizo ya ukweli. Wa akhrijni, na unitoe mimi mukhraja sidqin, matoko, yani nikitoka nitoke kwa ukweli. Waj'alli, na unijalie ndi yangu mimi, min ladunka, kutoka kwako wewe, sultanan, ufalume, nasira, wenye kuninusuru. Mara nyingi hutoki patupu pale ulipoingia, yani hutotoka na baya, insha Allah hutotoka na baya ukiisoma dua kama hini. Ukiingia sehemu yoyote isome dua kama hini. Kadhalika waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan. Hii wanazuoni watuambia ni uzuri uisome wakati ukiingia kwenye mji. Ukiingia kwenye mji wowote, mwanzo ukiingia soma hini na rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hizi aya mbili zisome ukiingia mji wowote. Waqul rabbi anzilni munzalan mubarakan, e Mola niteremshe mimi materemsho yaliokuwa yenye baraka. Wa anta khairul munzilin, na wewe ndo bora wenye kumteremsha mja. Hakuna bora mwenye kumteremsha mja mahala akafikia mahala kwa baraka ila ni wewe. Kwa hiyo mimi nakuomba ya Rabbi, na mimi nataka niteremke kwa baraka hapa, unijalie nipate baraka. Kisha umwambie Rabbi inni lima anzalta, e Mola, lima anzalta ilayya, hii sehemu ulonifikisha wewe, uloniteremsha wewe, min khairin, ikiwa kuna khairi yoyote fakir mimi nahitajia. Utaona mafanikio. Kisha soma qul huwallahu ahad mara tatu ukiweza. Kadhalika soma Ayatul Kursi. Kisha baada ukisha kusoma Ayatul Kursi, wasallim ala man fil manzil, wasalimie walioko nyumbani. Kiwa umeshasoma Ayatul Kursi, wasalimie walioko nyumbani. Ayatul Kursi tulielezea kwamba ndio aya bora katika Qur'ani. Hakuna aya bora katika Qur'ani kama Ayatul Kursi. Na aya kama hii ni kama katika hadithi iliyokuja katika Musnad ya Imam al-Hakim, asema la tuqra fi baitin wa fihi shaytanun illa kharaja minhu, ukisoma Ayatul Kursi kwenye nyumba ikiwa kuna shetani atatoka. Yaani wewe ukihisi leo kuna shetani hapa, wewe soma Ayatul Kursi, shetani hakai mahala kumesoma Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokewa hadithi na Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha walaja ar-rajulu baytahu, mtu akiingia nyumbani kwake, falyaqul allahumma inni as'aluka khayra al-mawlaji wa khayra al-makhraji bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna thumma liyusallim ala ahlihi. Akhrajahu Abu Daud wa Tabrani. Hadithi hii imepokewa na Imam Daud na Imam Tabrani. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amemsikia Mtume rehma na amani zimshikie akisema, idha dakhala ar-rajulu baitahu, mtu akiingia nyumbani kwake, fadhakara Allah, akamtaja Mwenyezi Mungu, inda dukhulihi, wakati akiingia nyumbani, wa inda taamihi, wakati wa kila, qala shaitan, shaitani husema la mabita lakum, hakuna kulala, hamuna nafasi ya kulala leo, wala ashaa, wala hakuna nafasi ya kula. Ukitaja asubuhi hakuna breakfast, ukitaja mchana hakuna lunch, ukitaja usiku hakuna dina. Shetani hutoka na ndaa. Wa idha dakhala, na akiingia mtu nyumbani kwake, falam yadhkurillaha, asipige bismillahi, asisome hini dua, inda dukhulihi, wakati wa kuingia na wakati wa kula, fa inna shaitana adraktumul mabita, shetani hulala na nyinyi, shetani hulala na nyinyi. Ukipiga wakati wa kuingia na wakati wa kula, shetani atakula na wewe na atakwenda kulala na wewe. Na wametuambia wanazuoni wengine katika kuifasiri ile aya, washarikuhum fil amwali wal auladi, shirikiana nao katika mali yao Yani wakifanya biashara wewe na wewe shirikiana nao, na ndio ukaona kuna watu biashara zao za kishetani shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawamtaji Mwenyezi Mungu katika biashara zao. Sasa shetani hushirikiana na wao. Na kadhalika katika kucreate watoto. Imethubutu kwamba mtu akilala na mkewe asimtaje Mwenyezi Mungu, yani asipige bismillahi wakati wa kufanya tendo la ndoa, ima mume au mke. Wanazuoni watuambia sunna, kuna sunna aina mbili. Kuna sunna ainia, kwamba sunna ni kila mmoja atakafanye. Kuna na sunna kifaia, mmoja akifanya tosha. Sunna ainia ni wewe ukila ule kwa mkono wa kulia, ni kila mmoja lazima ale kwa mkono wa kulia. Sunna kifaia ni kama kupiga bismillahi wakati wa tendo la ndoa, akipiga mume tosha, mke si lazima, lakini wakipiga wote wawili ni uzuri. Akipiga mke tosha, mume si lazima. Sasa ikiwa wote wawili hawakupiga, shetani naye huingia kati hapo. Sasa saa ingine huwa shetani wa kike, mume akanena mke wangu leo mashallah performance nzuri, kumbe alikuwa na mkewe na mke wa kishetani. Saa ingine sasa shetani mwanamume ukusaidia kazi, mkeo akakwambia mume wangu mashallah leo sijui umekula umekunwa alkasusi au nini, kumbe si yeye, mume halina chochote, ni ile shetani ndo alikunwa alkasusi akakusaidia kazi. Kwa hiyo ukiwa una ghera na mke wako hutaki adare na shetani, jitahidi kila wakati ukitaka kulala na yeye, ukitaka kufanya starehe na yeye, hata ukiketi na yeye tu kutia story, piga bismillah na dua maarufu, Allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana ma razaktana. Hii dua watu huona ya siku ile ya kuoa mwanzo. Hii dua ya kila wewe ukikaa na mkeo. Manake sikiliza mwanzo, Allahumma jannibna shaitana, yani muepushe shetani katika stori zetu, katika mazungumzo yetu, katika romance zetu, katika kuangaliana kwetu. Kisha wajannibi shaitana ma razaktana, kama tuna lolote takalo kulifanya na kuna kuruzukiwa mtoto pia shetani asiweko. Na ni uzuri ukisha kusoma hizi dua uwapigie salamu watu wa nyumbani. Kiwa hakuna mtu pia tutakiwa tupige salamu, tahiyatan min indillahi mubaraka, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ukiingia kwenye nyumba haketi yoyote, sema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, au assalamu alaikum ahla albaiti wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo hizi ni dua muhimu sana kwa anaingia nyumbani. Usisahau kuingia kwa mguu wa kulia, usisahau kuzisoma dua kama hizi, na wakati wa kutoka tuliisha tangulia kuisoma. Jambo jingine ambalo kwamba ni muhimu sana, dua ma baada al-adhan, dua baada ya kusikia mwadhini. Kwanza yatakiwa unaposikia mwadhini Muislamu yoyote aniansita, anyamaze, asikili, apulike, usikilize ule mwadhini na usijishughulishe na kitu chochote. Bal baadhi ya wanazuoni wanasema moja katika sababu za suil khatima, kifo kiovu, kuhatimishwa kubaya, ni yule anayedharau kuitikia mwadhini. Ni hatari ukiona mtu kila kukiadhiniwa yeye hata habari hana. Haitakiwi, yatakiwa ikiadhiniwa tunyamaze, tusikilize ule mwadhini na tuuitikie. Na mashallah, zamani ilikuwa jambo kama hili, nakumbuka sisi ni wadogo, kukisikia wa mwadhini utasikia watu wakisema marhaban bilqailina ahla, marhaban bisalati, marhaban bilqailina adla, marhaban bisalati ahlan wa sahla, marhaban bilqailina adla, marhaban bisalati ahlan wa sahla. Kwa hiyo yatakiwa unaposikia mwadhini tusikilize mwanzo, tuate shughuli, tuate mazungumzo, tuate maelezo. Mimi sishangai kiongozi asokuwa Muislamu Kukiadhiniwa akanyamaza. Lakini mimi najiuliza, huwaje kiongozi aliokuwa Muislamu kukaadhiniwa akazungumza? Unajua kuna mambo mengine usishangae akifanywa na mtu mwingine, shangaa kwa nini asifanywe na mtu mwingine. Leo usishangae kwamba kuna Wakristo, kuna wasokuwa Waislamu hawakusherekea New Year, hawakusherekea Christmas. Lakini shangaa kwa Muislamu, kwa nini kuwa yeye ni Muislamu akasherekea Christmas? Kwa nini yeye kuwa ni Muislamu akasherekea New Year? Na haswa nchi kama zetu huku kwetu hatufai kusherekea lolote. Kweli kiongozi akiangalia picha ya Kenya jana atasema huu mji wangu una matatizo, watu wamekwenda kujisherekea. Kweli mwenye matatizo sherekea? Hebu jiulize kisaikolojia tu wewe. Wewe umefiliwa, kuna na sherehe, utakwenda kwenye sherehe utasema nini? Nina msiba, nina huzuni. Au umeharibikiwa na mambo, au umepatikana na pesa zako zimepotea, gari yako imeungua, nyumba imeingia moto, utasema ah, hata nikajipumbaze? Huwezi, una huzuni. Sasa wewe lalamika maisha magumu, hatuna uchumi mkali, uchumi umepanda, sijui nini, kisha wewe mwenyewe ndo uko pwani wajivinjari, wewe kweli una maisha magumu? Kiongozi hawezi kukubali. Akiangalia situation watu walivyokuwa, mji ulikuwa hauna, utafikiri hauna watu, watu wote wako mabarabarani na mabaharini wangojea saa 6 ya usiku ifike kupigwe mabomu. Hao ni watu kweli wana shida? Hao ni kweli watu wana matatizo? Na 80% ni Waislamu. La ilaha illallah. Washerekea kitu gani? Washerekea kitu ambacho kwamba siku ya tembo lingi linalokuniwa ni siku kama hiyo, maasi mingi ni saa kama hiyo, uchafu mwingi ni saa kama hiyo. Kisha mwambiana happy happy kweli? Kisha mtu mwingine akwambie Mungu ajalie uwe mwaka wa kheri. Mwaka wa kheri watu kukurubisha kwa maasi, utakuwa wa kheri na kukurubisha kwenyewe kukurubisha kwa maasi, kukurubisha wenyewe kukurubisha kwa madhambi, kukurubisha wenyewe kukurubisha kwa kumkosea Mwenyezi Mungu. Sasa maskini Waislamu wengi hautuupi attention siku hizi mwadhini. Tena wengine utasikia huadhiniwa, amefungua na tepu, amewasha TV, sauti kama kawa. Haitakiwi. Taka tuipe heshima, tusishughulishe kwa kitu chochote ila kuujibu mwadhini. Na katika sunna kujibu mwadhini kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, mukisikia mwadhini na nyinyi semeni vi kama anavyosema mwadhini. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, sema Allahu mwanzo jalla jalalu. Kisha sasa kujibu mwadhini ni kusema vile vile Allahu akbar, Allahu akbar. Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, uzuri mwanzo useme raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Si lazima, ni uzuri. Kisha utasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Akisema tena ashhadu an la ilaha, hivyo hivyo. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, utasema habibi wa sayyidi wa qurratu aini. Kisha ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sunna ni ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni habibi wa sayyidi wa qurratu aini, ni mapendekezo tu, wataka sema, hutaki usiseme, haina tatizo. Lakini sunna ni kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akisema hayya ala salah, utasema la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala alfalah, la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, utasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, haqu la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari wa Muslim ndio hii tulioisoma. Mukisikia muadhini basi na nyinyi semeni kama anavyosema ule muadhini. Na ni sunna kujibu muadhini kwa hali yoyote, sawa uwe na udhu, sawa huna udhu, sawa uwe na tahara, sawa huna tahara, sawa uko kwenye hedhi, sawa uko kwenye janaba, sawa kwenye nifasi. Ila ikiwa kuna kizuizi, mathalan uko choni, hutojibu muadhini, utaujibu ukitoka. Uko kwenye tendo la ndoa, Waendelea na lile tendo la ndoa, endeleani, msiwe na haja. Wengine pengine wakikatisha kuanza tena ndharubu, kiwa waweza kusimama, la huwezi, endelea. Ukimaliza mutajibu ule mwadhini, au uko ndani ya swala, endelea na swala. Na ukimaliza kuswali, ukimaliza ile adhani utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala sairil anbiya wal mursalin wa tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin. Mwanzo utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar bin Amr, Abdullah bin Amr bin al-As annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Huyo Abdullah mtoto wa Amr bin al-As asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha sami'tu al-muadhdhina, mukimsikia muadhini, faqulu mithla ma yaqulu, semeni vile vile anavyosema. Thumma sallu alayya, kisha niswalieni mimi. Mkimaliza tu kumaliza muadhini la ilaha illa Allah, niswalieni mimi. Fa innahu man salla alayya salatan, kwa sababu mwenye kunswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi biha ashara, Mungu humswalia mara 10. Thumma sallullaha li alwasila, kisha niombeeni mimi kwa Mwenyezi Mungu hiyo alwasila. Alwasila katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ni daraja, haifai hiyo daraja kama hiyo kuwa nayo mtu yoyote ila mtu ambaye kwamba ni kipenzi sana cha Mwenyezi Mungu na nataraji niwe ni mimi. Fa innaha manzilatun, hiyo wasila ni daraja fil janna, la tambaghi, haitakiwi wala haifai illa liabdin min ibadillah, illa ni kwa mja maalumu katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi nataraji niwe ni hoyo nitakaye kuipata hiyo wasila. Faman saala li alwasila, mwenye kuniombea mimi, halat lahu shafaati, na mimi wewe ukiniombea wasila na mimi nitakushufaia. Ai wajabat lahu shafaati, imempasa hoyo. Ukitaka kukushufaiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakikisha kila baada ya muadhini usome dua kama hini. Nao ni dua gani? Mwanzo mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala sairi anbiya wal mursalin wa tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin. Kisha uanze dua yenyewe ni hini: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadilata wash-sharafa wad-darajata al-aliyata ar-rafi'a wab'athhu al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Katika hadithi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Mtume swalla sallam asema, man qala, yoyote yoyote, mume mke, mtu mzima kijana, hina yasma'u nida, wakati akiwa amesikia mwadhini ukaadhiniwa kisha ukamalizika, baada ya kumalizika akasema maneno haya, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati Muhammadan. Kwenye hadithi hakuna sayyidana, lakini si makosa si madhambi kuongeza. Kuna vitu viwili ni lazima tufahamu. Kuna makamu nasi. Makamu nasi ni kutunga ile nasi ya Mtume amesema nini kama yeye. Wajua kwa nini Mtume asiseme ati sayyidana? Kwa sababu yeye mwenye Mtume yuwamwambia Mwenyezi Mungu, na kawaida wewe huwezi kumwambia babako, baba akija mwanangu mwambie Sheikh Izudin. Mimi mbele ya babangu si chochote, nitakwambia baba akija mtu fulani, akija ndugu yangu au akija mama mwambie Izudin, lakini siwezi kumwambia akija mama mwambie Sheikh Izudin. Mimi kwa babangu ni nini? Sasa Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye hawezi kumwambia Mtume, hawezi kumwambia Mwenyezi Mungu salli ala sayyidina, mswalie sayyidina, salli ala Muhammad, kwa sababu mimi kwako wewe ni Muhammad tu. Lakini sisi kwetu sisi ni nani? Sayyidana. Ifahamike vizuri hapa. Manake kuna watu kwambia ye mwenyewe Mtume hakusema sayyidana.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia Mwenyezi Mungu mswalie Muhammad. Hawezi kumwambia mswalie huyo Sayyid, hajitukuzi kwa Mungu yeye. Lakini sisi kwetu sisi ni lazima tumtukuze, kwa sababu kwetu sisi ni mtukufu, hata kwa Mungu yeye ni mtukufu. Lakini ni kama wewe, nakupa hunu ni mfano mzuri sana. Wewe kwa mzazi wako, wewe kwa mwalimu wako, huwezi kumwambia akija mwambie teacher Izudin, utamwambia mwambie Izudin, kwa sababu wewe yule ni mwalimu wako. Huwezi kujiita mwalimu mbele ya mwalimu wako, huwezi kujiita baba mbele ya babako, huwezi kujiita mzee mbele ya mzee wako. Sasa umwambie tu, akija mwambie kijana chako, akija kumwambia au kwa ufupi, akija mwambie baba, akija Ahmad mwambie babako kwambia, lakini siwezi kumwambia babako yeye, yani babake yeye mtoto wangu, lakini mbele ya baba mimi siwezi kujitukuza. Akija mwambie mheshimiwa. Hata utaona yule aliyokuwa chini ya daraja akizungumza na rais, makamu wa rais, hasemi Mr President, mimi kama makamu wa rais, mimi kama mtumishi wako, kwa sababu hajioni yeye ana cheo, kwa sababu yule ana cheo zaidi. Lakini sasa sisi tuliokuwa chini ya vice president tutamuita vice president, lakini yeye mbele ya president hajiona si chochote. Sasa sisi Mtume swalla sallam, ingawa amesema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wasalati alqaima ati Muhammadan, sisi hatutoweza, adabu yetu haitupi kuita Muhammad, tuaine ati sayyidana Muhammad alwasilata walfadilata wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, halat lahu shafaati yawm alqiyama, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii amepokea Bukhari. Na katika riwaya katika Imamu Ahmad, man qala hina yunadi almunadi, mwenye kusema wakati akisikia muadhini ameadhini, muadhini ashamaliza kuadhini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wasalati alqaima salli ala Muhammad, yani salli ala sayyidina Muhammad, warda anhu, mridhie, ridha la taskhatu ba'dahu, radhi ambayo hutomkasirikia baada yake, istajaba Allahu lahu da'watahu, ukiomba lolote utajibiwa. Kwa hiyo uzuri, ukimaliza kujibu mwadhini, mwanzo msalie Mtume swalla sallam kwa swala yoyote uijuayo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ashabihi wasallim tasliman kathira, au ala jamii al-anbiya'i wal mursalin wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa, hii ndo dua muhimu. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa wad-darajata al-aliyata ar-rafi'a wab'athhu al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ukimaliza hapo, Rabbi ighfirli walwalidayya mara tano. Rabbi ighfirli walwalidayya, Rabbi ighfirli walwalidayya, Rabbi ighfirli walwalidayya, Rabbi ighfirli walwalidayya, Rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kisha umuombe Mwenyezi Mungu, manake tumeambiwa baada ya hapa dua ni mustajab. Allahumma inna nas'aluka al-afya wal afwa wal muafata daima fi dini wad-dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sahaba alikuja akamwambia, ya Rasulullah, ayu duai afdal, ni dua gani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasalu rabbaka al-afwa, Allahumma inni as'aluka al-afwa, sio al-afya, Allahumma inni as'aluka al-afwa, kisha ndo wal afia. Mwanzo afwa, mimi nakuomba msamaha, wal afia, na nakuomba afia, fi dunya wal akhirah. Vitu hivi ili ukivipata, afia, msamaha na afia duniani na akhira. Siku ya pili akamjia tena akamwambia, ya Rasulullah, ayu duai afdal, dua gani bora? Tasalu rabbaka al-afwa wal afia fi dunya wal akhirah. Siku ya tatu akaja, ayu duai afdal. Muona hii hadithi ilikariri kwa siku tatu, kama ile hadithi sisi husema la taghdab faradda miraran. Asli yake yule sahaba Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mgeni, akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku ya kuondoka akamwambia, ya Rasulullah, ausini. Kwa kuwa yeye yuenda safari, aliona atapewa wasia mrefu, fanya hivi fanya hivi. Mtume akamwambia la taghdab, la taghdab, mimi nataka, mimi nasafiri. Akavunja safari. Siku ya pili ndo faradda miraran, akaja tena siku ya pili, ya Rasulullah, mimi naazimia safari, ausini. Mtume akamwambia la taghdab, akavunja safari. Siku ya tatu akaja tena kwa Mtume. Hapo ndipo akafahamu kwamba mabaya yote, maovu yote, matatizo yote husababishwa na hasira, na ndio Waswahili wakaifasiri hasira hasara. Ukijitia hasira wewe saa zote, hasira ndio ifanya mtu akakosa mke, hasira ndio ifanya mke akakosa mume, hasira ndio mfanya mzazi akamkosa mtoto, mtoto akamkosa mzazi, mtu akakosa kazi, kazi ikakosa mtu. Yani hasira na tija, hakuna hasira na tija yake ni la, hasira na tija yake ni hasara. Na ni muhimu baada ya kuadhiniwa tujishughulishe na dua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa Anas bin Malik ambayo ameisimulia ni Imam Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi. Mtume asemaje? Ad-du'a la yuraddu baina al-adhan wal iqama fad'u, dua baina adhani na iqama hairudishwi, ombeni sana. Baina kuadhiniwa na kukimiwa, swala yoyote, swala yoyote baina ya kuadhiniwa mpaka kukimiwa, dua hapo hairudishwi. Ukiwa na matatizo yako, ukiona dhiki zako, ukiona haja zako, ukiona mambo yako, hakikisha baina ya adhani na ikama utajishughulisha na dua. Dua hairudishwi wakati kama huo. Naam, tumezoea sisi lazima tuwe na sehemu twakaa. Sawa, ile sehemu ni ya kusikiliza darsa. Kama hivi sasa wewe umekaa wasikiliza darsa, saa ingine umekaa wazungumza na mtu tu, saa ingine umekaa mahala umetulia tu. Hii yaitwa duaul qiyamu min almajlis, dua ya kusimama katika kikao chochote uliokuwa umekaa. Idha aradta alqiyama min almajlisi, ukitaka kusimama, ukitaka kuinuka, ukitaka kuondoka katika kikao chochote, hakikisha useme maneno kama haya: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maneno kama haya: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Faida yake maneno kama haya, haya ni kafaratun lilmajlis, hufuta madhambi ikiwa mulinena maneno machafu machafu, sio kusengenya, haifuti kusengenya. Lakini sengine tu tumekaa kukanena upumbavu, upuzi upuzi. So hiyo tena wanaume wakikutana mpaka watie story nyingine, wataje maneno sampuli sampuli, wanawake na wao ni hali namna hiyo hiyo. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an Abi Barzat al-Aslami radhiallahu anhu qala, asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa tabia ni tabia yake. Ukiona hadithi yoyote kana, manake ndio dasturi yake. Yaqulu bi akhiratin, akiwa hunena mwisho wa kikao, idha arada an yaquma min almajlis, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Faqala rajulun ya Rasulullah innaka la taqulu qawlan ma kunta taqulu fima madha. Siku hizi umekuwa una maneno haya huyazungumza, zamani ulikuwa huneni maneno kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala kafaratu lima yakunu fil majlis, na wafundisha mujue maneno haya ni kafara. Kama ulimwangalia mtu kwa dharau, kama ulimwangalia mtu kwa stihizai namna hii, hii ufuta. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wal lafdhu lahu. Na hadithi nyingine aliyoipokea Abi Huraira, amempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kalimatun, maneno, yani kuna maneno maalumu, La yatakallamu bihinna ahadun, hatoyasema maneno hayo yoyote. Fi majlisihi, wakati kwenye kikao chake, inda qiyamihi, wakati anasimama, thalatha maratin, mara tatu, illa kaffara bihinna anhu, illa huwa ni humfutia kwa hayo maneno yale maneno yaliyopatikana au upuzi upuzi uliopatikana katika kikao kama hicho. Wala yaquluhunna, wala hayaneni maneno kama hayo, hatoyasema maneno kama hayo. Fi majlisi khairin, ikiwa ni kikao cha khairi. Kama sasa wewe umekaa wasikiliza darsa, umekaa wasikiliza mawaidha, ukayasema baada ya kikao kama hichi, illa khutima lahu bihinna alayhi, huwa ni sababu ya kupigwa stampu, yani hakuna amali utakaokufanya ikaharibu hizi thawabu. Wajua sisi Waislamu twafanya mema mingi alhamdulillah, lakini tatizo haya mema ni kama wewe umegandisha madonge ya barafu kisha uende kati kwenye pipa la maji, badala ya kuiweka kwenye cold store ukaweka kwenye pipa la maji. Umeyakusudia nini yale madonge ya barafu? Au kaenda ukaweka juani. Sasa twafanya thawabu, lakini baadaye tunaenda kufanya madhambi. Wewe umefanya thawabu, wewe umezungumza mazuri hapa, umesikiliza darasa, kisha utukue simu umpigie mtu mwanze kusengenya. Thawabu za darasa zote umezimaliza. Lakini maneno kama haya ukiyazungumza, ukifanya jambo jema, ukiwa kwenye jambo la kheri, kisha ukanena maneno kama haya, umeswali ukamaliza ukanena maneno kama haya, umesoma Qur'ani ukimaliza, kabla hujaondoka katika ile kikao cha uliosoma Qur'ani ukanena maneno kama haya, zile thawabu za kusoma Qur'ani, zile thawabu za darsa, zile thawabu za kikao cha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakiharibiwi na madhambi yoyote. Madhambi yatafanya, lakini hayaharibu yale mema yale. Illa khutima lahu bihinna alayhi kama yukhtamu bil khatami ala sahifa, kama inavyopigwa muhuri kwa stamp kwenye ubao. Nayo ni maneno gani? Subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Akhrajahu Abu Daud. Hii ni dua twatakiwa tuishike kila wakati ambao kwamba sisi tumekaa sehemu twataka kuinuka, tusisahau kusoma dua kama hii. Kadhalika mwanadamu huhitaji kwenda kujisaidia sehemu yoyote, sawa ile sehemu imeandaliwa kwa kujisaidia au ni barabarani, umesimama mahala, umesimamisha gari, unataka kujisaidia. Kuna dua ya sehemu ya kutaka kujisaidia, dua dukhulil khala, dua ya kuingia sehemu ya privacy. Khala ni mtu kuwa privacy, yani kupwekeka. Ni uzuri kwa yule atakayekwenda choni, hata kama umeingia utakwenda kutukua mswaki, umeingia umesahau tauli, umeingia umesahau kitu, uingie kwa mguu wa kushoto na useme wakati wa kuingia bismillah. Sio umeingia, kabla hujaingia bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Wanazuoni wameswambia khubuthi ni majini wa kiume, khabaithi ni majini wa kike. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyoipokea Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, kana nabiyu, alikuwa siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala alkhalaa qala allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi iko katika Bukhari na Muslim. Na katika hadithi aliyopokea Zaid bin Arqam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna hadhihi alhushusha muhtadhiratun fa idha arada ahadukum an yadkhula falyaqul allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Akhrajahu al-Imam Ahmad. Yani hizi sehemu za kukidhiwa haja, muhtadhiratun, ni zenye kuhudhuriwa sana na majini. Yani majini wapenda sana sehemu za choni choni.
Ukimwona mtu anapenda kuingia choni akakati sana, jua ana majini uzungu wamemtawala, hutia nao story. Na siku hizi kuna watu wapenda haswa kuingia na simu choni, wana raha. Ingia na simu aketi, khalas, atachukua masaa. Haitakiwi. Wa inda alkhuruji, na ukitoka choni, ukisha kutoka sasa uko nje ya choni, utatoka kwa mguu wa kulia, kisha useme alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Kitu cha kwanza alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani, namshukuru Mwenyezi Mungu alionondosha udhia na akaniafu, manake kingebakia tumboni ingekuwa matatizo. Ghufranaka, msamaha mbako wewe, yani nakuomba msamaha. Manake mimi nimekwenda choni, wengine mpaka wapigwe bomba, wengine mpaka wale dawa, wengine, lakini alhamdulillah. Na kwa faida ya msikilizaji, ni kitu cha saidia sana kunwa maji mingi. Ukiamka tu iwe na chupa yako ya maji, maji mingi unwe wakati ukiamka tu, yasaidia sana kupata choo vizuri. Wa inda lubsi thawbi, na yatakiwa ukivaa nguo, qul alhamdulillahi alladhi kasani, namshukuru Mwenyezi Mungu alonivesha nguo kama hini. Hadha alladhi kasani, alhamdulillahi alladhi kasani hadha warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwa. Sikuwa na senti mimi nikanunua, ni yeye Mwenyezi Mungu, namshukuru aloniruzuku hii, alonivesha hii nguo na akaniruzuku bila ya njama yoyote kutoka kwangu mimi wala nguvu yoyote iliyopatikana kwangu mimi. Ni yeye ametaka kuniruzuku. Waweza ukanunua ikajepa, waweza ukanunua ikakupotea, waweza ukanunua ikaungua, waweza ukanunua ikawa ikakutumbukia nyongo. Kwa hiyo ni uzuri wakati wa kuvaa nguo useme alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb warazakanihi min ghairi haulin minni wala quwa. Umshukuru Mwenyezi Mungu, sio useme ngojani niwaoneshe vidudu, ngojani niwaoneshe nguo za kisawasawa, ngojani niwaoneshe nguo original. La, bali wewe wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo kama lile, kwa kuwa Mungu amekuwafikia ukaweza akakuvalisha nguo kama ile. Alhamdulillah, waweza ukainunua nguo usivae ukafa hapo hapo ikarithiwa, lakini alhamdulillah umeinunua na Mungu akakuwafikia ukaivaa. Kwa hiyo itakiwalo ni wewe umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hiyo na uzuri kama huo. Lakini ikiwa wewe itakuwa hujui kumhimidi Mwenyezi Mungu, ndipo pale utakuwa wajiproud na kujionesha kwamba angalieni mimi nimenunua hichi, nimenunua kile, nimevaa hichi. Na haitakiwi mtu ajifakhirishe na mavazi, haitakiwi usifakhirishe na mavazi, kwa sababu mavazi si kitu cha kujifakhirisha nacho. Na mavazi. Hapa tutakoma insha Allahu taala. Wiki ijayo itakuwa ni kuendeleza part 3 ya hizi dua zilobakia. Kuna dua ya kumfanya mtu awe, ya kukuhifadhi na mabaya, ya kukuhifadhi na masia. Kuna dua ya kwenda sokoni, kuna dua ya kukufanya uwe na memory nzuri, ya kutoweza kusahau sahau mambo. Insha Allahu taala tutakuwa tumemaliza upande wa dua. Itabakia sasa kisha ni kuelezea nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, upande wa baba na upande wa mama. Insha Allahu taala tuweze kuwajua hawa ni kina nani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.